Blessed.
Hebu jibariki, sema mimi nimebarikiwa.
Mimi nimebarikiwa.
Say I am blessed.
I'm blessed.
And this is my season for double harvest.
And this is my season for double harvest.
Are you ready for the double harvest?
Ah, yes, sir.
Inua mikono sema sitafa moyo.
Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita
We mwaminifu na kazi uliyoanza maishani mwangu, na kuamini utaimaliza. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita ni mwaminifu na kazi uliyoanza maishani mwangu, na kuamini utaimaliza. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu na kazi uliyoanza maishani mwangu, kuamini na kuamini utaimaliza. Sitafa moyo, sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu na kazi uliyoanza maishani mwangu, nakuamini, nakuamini utaimaliza, nakuamini, nakuamini, nakuamini utaimaliza, nakuamini, nakuamini utaimaliza.
Baba, tunakushukuru kwa kazi hiyo ulianzisha katika mji huu, tunakuamini utaimaliza. In Jesus' name we pray. Matthew, let's be seated. We want to give our offerings, then we hear the word of God, then we shall hear benediction if our Father will arrive. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ah, jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you in the house?
Uko katika nyumba?
Amen.
Amina.
I want to welcome all of us.
Nataka kukaribisha sisi wote.
This is the day that the Lord has made.
Hii ni siku njema Bwana ameifanya.
And because this is the day the Lord has made, we are glad and rejoicing.
Sababu hii ni siku Bwana ameifanya. Tunafurahi na kusherehekea.
Thank you for my friends and my partners in the ministry.
Shukuru marafiki na washirika wetu katika utume.
We thank you for Pastor Chris Nyantika, all the way from Nakuru.
Tunashukuru Mchungaji Chris Nyantika kutoka Nakuru.
Hallelujah.
Haleluya.
We also thank God for Apostle Kefa and his team,
Nashukuru
all the way from Nairobi, Thika.
kutoka Nairobi Thika.
And as you know, there is always one person who is in my photos.
Na jinsi mnavyojua kuna kila wakati mtu mmoja ambaye yuko katika picha zangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Not only with my children, but him. Yeye hawezi kosa, watoto wanaweza kosa, watu wengine wakose, lakini anakuaga kwa picha zangu.
Ni Yesu atapanga picha chewe tabu.
Bwana asifiwe sana. Let's appreciate my dear wife.
Wacha tushukuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah. Can you just come and greet the people
Kuja tunasalimia watu
as we speak the word of God?
tunaponena neno la Mungu.
Can we appreciate as he comes?
Wacha tumsherekee anapokuja.
Just say a word and welcome the guests.
Aseme neno tu na tukaribishe mgeni.
Bwana asifiwe.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord again.
Bwana asifiwe mara tena.
I greet you this morning in the name of Jesus.
Na wasalimu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
We are excited for the doings of the Lord.
Tumefurahi kwa ajili ya kazi ya Mungu.
21 years has not been an easy journey.
Miaka 21 haijakuwa safari rahisi.
But I want to thank God because He has been together with us.
Nataka kushukuru Mungu maana amekuwa pamoja nasi.
He who started this good work has been faithful to bring us this far.
Aliyeanza kazi nzuri ndani mwetu amekuwa mwaminifu kutuleta umbali huu.
I take this opportunity to welcome all of us who have come to celebrate together with us.
Nachukua fursa hii kukaribisha sisi wote wale wamekuja kusherehekea pamoja nasi.
Feel at the feet of Jesus.
Jihisi miguuni pa Yesu,
Even as the word will be shared, let it have a space in your heart.
hata jinsi neno tutakaposhiriki Wacha lipate nafasi moyoni mwako.
My name is Judy Wamakochar.
Jina lake ni Chidwa Makochari.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Aonisibwe Yesu ali umwami.
And I want to say we have walked this journey
Nataka kusema tumetembea safari hii pamoja
together with the members of Deliverance Church Bukembe
na washirika wa kanisa la Ukombozi Bukembe
who have stood together with us and shared this vision, sacrificed their resources to make this work reach this far.
ambao wamesimama pamoja nasi na kushiriki maono haya na wakijitoa kwa ajili ya mali yao kufanya kazi ifike umbali huu.
We thank all our relatives, our parents, our sisters and brothers who have supported us, and we don't take it for granted.
Tunashukuru chama zetu, wazazi wetu, dada zetu na ndugu zetu ambao wamesimama nasi au tuichukulii kimsai.
Bwana asifiwe sana.
Amiesafu.
Barikiwe.
Amina.
Turn with me in the book of Matthew 25.
Geuka nami katika kitabu cha Mathayo 25.
We have been talking and we have been sharing on giving, and our theme has been God has already given us.
Tumekuwa tukishiriki kuhusu kutoa na tumeona ya kwamba
Our theme has been God has already provided.
Mungu tayari ashapeana.
Hallelujah.
Haleluya.
That God does not demand what he has not given.
Mungu hawezi kuitisha kile ambacho hajapeana.
When you look at your life, you have all things that God has entrusted you.
Unapotazama maisha yako, una kila kitu ambacho Mungu ameweka mikononi mwako.
You have the gift of life,
Una kipawa cha uzima,
and you have the gift of a good health.
una kipawa cha afya nzuri.
Despite of many things, but you have everything that God requires you to multiply.
Japokuwa kuna mambo mengi, lakini una kila kitu ambacho Mungu atakuwezesha.
From the book of Matthew 25, verse 14 to 30,
Kitabu cha Mathayo mlango wa 25 mstari wa 14.
we are talking about the parable of the talents.
Tunaongea kuhusu talanta.
And this parable
Na hii
was given to the church and the disciples
mfano tolewa kwa kanisa na hata wafuasi.
when Jesus was answering some questions.
Wakati Yesu alikuwa akijibu maswali,
There are people who are looking at Jesus
kuna watu ambao walikuwa wanamtazama Yesu,
and they were having a perception that they are poor.
walikuwa na mawazo ya kwamba wao ni maskini.
Everybody, sometimes there are people who look at themselves and they are poor.
Kila wakati kuna watu ambao hujitazama na kujiona wao ni maskini.
That is your mind.
Hiyo ni mawazo yako.
Tell your neighbor, you are not poor.
Ambia jirani wewe si maskini.
Tell your neighbor, you are very rich.
Ambia jirani wewe ni tajiri.
Hallelujah.
Haleluya.
If you read the book of Matthew 25,
Ukisoma kitabu cha Mathayo 25
from verse 15,
kianzia mstari wa 15,
I want my brother to read some couple of verses, then we pray and we give an offering.
Biblia inasema akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, na akasafiri.
Bwana asifiwe sana.
Mwami Yesu afume.
Just like our parents,
Jinsi kadri jinsi wazazi wetu walivyo.
some of us were given 2 acres.
Wengine walipewa shamba ekari 2.
If not you, your husband.
Kama si wewe ni mume wako.
If not your husband, your father.
Sio kama mume wako ni babako.
But maybe your father sold his portion
Huenda babaka aliuza sehemu yake
and decided to go to Nairobi.
na akaamua kwenda Nairobi.
Another father decided to farm.
Na baba mwingine naye akaamua kuilima.
Another one decided to lease.
Na mwingine akakodisha.
After some time, everybody is reaping.
Baada ya muda kila mmoja anavuna.
So some people were saying they are poor. They were all given 3 acres, and today they have none.
Watu wote wanaosema wao ni maskini wote walipewa ekari 3, lakini sasa hivi hawana.
In the same way,
Vile vile
God, the parable of the sower says, the master gave 1, 2, and 5.
mfano wa mpanzi, Biblia inasema mpanzi alipeana mmoja, mwingine 2, mwingine 5.
The person that was given 5, he multiplied.
Aliyepewa 5 iliongezeka akawa na 10.
Now he has 10. The other was given 2, he multiplied.
Aliyepewa 2 ikaongezeka
And now they have 4.
ikawa 4.
The one that was given 1, he went and hid it.
Aliyepewa 1 Akaiuza.
He said, I don't have anything.
Akasema sina kitu.
From today, I want you to know, no one is poor.
Kuanzia leo nataka hakuna mtu maskini.
Everybody has a talent.
Kila mtu ana talanta.
You can see these young people here.
Unaweza kuona hao vijana
They have been displaying their talents.
wamekuwa wakionyesha talanta zao,
And if they continue, you'll be watching them on TV.
na wanapoendelea utakuwa ukiwaona kwenye runinga.
Hallelujah.
Haleluya.
It is only those who hide their talents who say they are poor.
Ni wale ambao wanaficha talanta zao ambao wanasema ni maskini.
Hallelujah.
Haleluya.
They say, I don't have anything.
Wanasema sina kitu, sina kitu.
I don't have anything. And if you look at them, they were given 2 acres, a quarter, half an acre, and today they have none.
Unapowatazama walipewa ekari 2, robo, nusu ekari, na leo hii hawana.
I want you to know, the land you are given can produce sukuma wiki, can produce maize, can produce managu, can produce matafari, can produce another farm.
Nataka ujue ardhi uliyopewa naweza kuleta sukuma, naweza kuleta mahindi, nasalisha avocado, salisha matofali, inasalisha.
Tell your neighbor, what are you doing with your talent?
Pia jirani, unafanya nini na talanta yako?
Today, as you come to the house of God, you have an opportunity to say thank you for the person that gave you his talent.
Leo hii unapokuja katika nyumba ya Mungu una fursa kusema asante kwa mtu aliyekupa talanta.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You have an opportunity to give your tithe.
Una fursa kutoa fungu lako la 10.
That is 10% of the total income that you have received.
Hiyo ni 10% ya kila kitu ulichopokea.
But also, you have an opportunity to give an offering and say thank you.
Na pia una fursa kutoa sadaka. Unasema asante, ulinipa sauti, sasa naweza kuihubiri.
You gave me a voice, now I can preach with you. You gave me a voice, I can sing, I can teach in the school.
Unipa sauti, naweza kuimba, naweza kufundisha katika shule.
You gave me my hands, I can do farming.
Ulinipa mikono, naweza kufanya ukulima.
You give me eyes, I can see.
Unipa macho, naweza kuona.
Say, my neighbor, you cannot miss something to give.
Sasa ambia jirani, hauwezi kukosa kile cha kutoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you from today, when you go back home, look at what you have and multiply it.
Nataka kuanzia leo unaporejea nyumbani ujue ongezea kile ulicho na ukaizidishe.
Huh? Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We have 4 members.
Kuna watu wanne.
I had 4 members in the church when I started.
Watu wanne kanisani. Alipoanza wanne,
4. 4. Then I number 4.
ambie jirani watu 4.
Now you can see.
Sasa unaweza kuona na makanisa mengine ambayo yamepanda,
And other churches have been planted. But others, they had 4.
lakini wengine walikuwa na wanne, basi wakafukuza wawili
They just 2. And they hide 2.
na wakaficha wawili, na saa hizi hawana.
And they don't have. In the same way you are.
Njia ile ile vile ulivyo.
Hata ukitoka tu kwako shamba yako ni kubwa, nini imekaa ndani? Nyoka, no, ele, mbulu na kadhalika.
Onelisa libofu, lakini wabayilamo chikhele, uchimbachi lya chimbulu, kamakhutu, ebindu bindi.
Sio kila kitu unapanda, kila mahali unapanda miwa.
Sekalisa buli khasi ubyale kimibata tawe.
Mwanangu,
Namasaka,
shebebe.
ishebebe,
Hata ungekuwa na shebebe gorogoro nini? Si gorogoro. Gunia. So pastor, nimekuja kubarikiwa hapa, lakini wageni si wako. Wanalia sasa, wanalia. Sasa unatoka tu kwa nyumba unaenda cha mchache.
Wamasa mumakhono busa mukanisa, mungo okhuchesa kamakhono lija mukanisa.
Nasema si mno mliako si endelea ngene.
Hapa iko nini? Ati ni njaa tu.
Tatu.
Enjala yekwa.
Ukiangalia kando kando ya nyumba yake kuna space anayopanda managu. Bwana Yesu asifiwe.
Ambia safume.
Tuko tayari kutoa?
Uli tayari hurusia.
Ambaye yako uko tayari ama wewe ulikuja kama yule wa talanta moja
Wala niyo nayo liwichilo riena, wakendelo riena, namwenjelesanga niyo baweleshe siano silala.
na umeficha?
Mala wakisile.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambia safume.
Inua mkono sema niko nazo kwa wingi.
Oli
Ninaongezea tu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord.
jina la Bwana lipewe.
When the master will come back,
Lakini mkubwa anakuja.
when the master will come back, when Jesus will come back, he will ask you, what did you do?
Bwana atakaporudi, Yesu atakaporudi, atakuuliza nini ulifanya?
Sherehe kama hii, kama mshirika wa Deliverance Church, ungekuwa umebeba managu, umebeba vitu ya shamba yako
Ebukeni nga buno andi wasutile bindu byosi byomwisamba byo.
mayai. Usitembee tu, unatembea tu kama unaenda sokoni.
Okendera busa nohucha kimikhono orucha khusoko.
Na unasema hatuna kitu.
Sokhulikho nesindu ta.
Bado wafaulu bariena.
Bandu barie
Talanta uko nayo.
oli nesiyanwa sonasho.
Si uko nayo? Bwana asifiwe sana.
Mwami Yesu afume.
Tell your neighbor you have hands, you have your feet, you have your eyes, you have land, you have children.
Ambia chirani una mikono, una miguu, una macho, una ardhi, una watoto.
Bwana asifiwe sana.
Mwami Yesu afume.
Kwa hivyo kama uko hapa na unang'ang'ana na uko na shamba, baada ya hii mkutano yote unione pale kwa kona. Unipee shamba yako miezi 2. Tutashare. Na unisipande tena unaniibia usiku.
Waniwonya okhumanya
Unaweza kunikalia nini? Gate. Unaona ule mtu anakodesha miwa na anaanza kuchuna hiyo miwa. Alafu anabadilisha jina kwa, anaenda kwa factory na nani? Anabadilisha jina. Sema amen. Are we ready to give? Even me, I'm ready.
uko tayari kutoa?
Are you ready?
Uko tayari?
Even the kingdom generation where they are,
Hata wale watoto wetu
they are in our service.
ya ufalme wako katika ibada,
Please make sure, Asha, you give an opportunity for children to give too.
hakikisha pia unapea watoto fursa ya kutoa.
Mpeleke basket moja ama kitu chao cha kutoa.
Sikapo silala mwili bana.
Ushers, mjue sure watoto wetu pia wanatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we ready?
Uko tayari?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Inua mkono wako juu namna hii. Let's make a prayer. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa talanta ulionipa, na leo hii nimefika kwenye hekalu kusema asante. Asante kwa kunisaidia hadi mwezi huu.
Hadi mwezi
Zaidi ya miezi 6 umenibariki na ninaendelea kubarikiwa.
zaidi ya miezi na naendelea ninatangaza mazao mashamba yangu yatakuwa maradufu, mifugo yangu itaongezeka, fedha zangu umaskini, maskini, sikia sauti ya Bwana, uko chini ya miguu yangu, kazi ya mikono yangu imebarikiwa.
Ninatangaza mazao ya mashamba yangu yatakuwa maradufu, mifugo yangu itaongezeka, fedha zangu zitaongezeka. Umaskini, umaskini, sikia sauti ya Bwana, uko chini ya miguu yangu. Kazi ya mikono yangu imebarikiwa. Sema amen.
Amen.
Wale watapita pande hii wakileta, wale wa dhabihu basi saidiane pale ushers.
Holy ones, glory
God bless you.
Let's pray. Father, in the name of Jesus, we thank you for this moment that you have shared your word on giving.
Shukuru kwa wakati huu ambao tumeshiriki neno lako kutoa.
As we come to have our first lesson,
Tunapokuja kwa mafundisho ya kwanza,
and then we shall hear from our Father.
na tutasikia kutoka kwa Baba.
We pray that God will speak to us in these two speakers.
Tunaomba ya kwamba ukanene nasi ili sisi tukanene na watu wako.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
It's been a great day to us. I can see people are here. We are celebrating. I want to say that the Lord has been so faithful to us ever since we came to this land of Bukembe, and we have done a lot of work also by the grace of God. And today we are celebrating 21 years. Churches have been planted and many things have been done. And we thank God for this area of this land. Even when we are working on it, we are believing God that soon this church will be complete and we'll be able to occupy it and be able to use it fully. Otherwise, thank you. And thank you so much, all my partners, all our prayer partners, and all people who have been supporting us, and all people who have been working together with us. Even Pendo TV, thank you so much for being a partner. Thank you, all of our friends all over the world. We thank you for this great work, and we say that this is our year of great harvest. Thank you, and God bless you.